Kwa hiyo ninatamka tena nguvu ya ibada. Ninaomba nguvu ya ibada ikawe juu yetu wote kwa jina la Yesu. Ninasikia kitu cha ajabu sana kila nikitamka nguvu ya ibada. Kuna nguvu Mungu anaitafuta, anataka kuachilia ndani ya mwabudu mmoja mmoja. Na hiyo nguvu inaachiliwa ndani ya roho, inafanya kazi ndani ya nafsi, na mwili wako utarespondi. Kufunga ni ibada, kuomba ni ibada, kutoa ni ibada, kwenda kutembelea wajane na yatima ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia kuna madhehebu wanaita sakramenti, amina. Kuna sakramenti hii, kuna sakramenti hii, kuna sakramenti hii. Kwa hiyo kwa maana wanajaribu kuelezea kitu kinaitwa worship. Bwana Yesu asifiwe. Worship kama haujajua, najua watu wengi sana mmeokoka, lakini ni wachache ambao hamna roho ya hofu. Watu wengi waliookoka wana roho ya hofu, na hao hao wenye roho ya hofu ndani yao wana roho ya uongozi. Bwana Yesu apewe sifa. Una roho ya hofu na roho ya uongozi, haujawahi kusimama mbele ya watu Mungu anakukusudia. Hata tukikuita hapa mbele sasa hizi utatetemeka. Kinachokufanya utetemeke ni nini? Ni kwa sababu kuna taarifa hauna kuhusu Mungu. Silaha ya pekee shetani alionayo kwa mtakatifu ni taarifa ambayo yule mtu hana. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa sahihi ambayo hauna ndio silaha anayoitumia shetani kinyume na wewe. Watu wanafanya juhudi kubwa kwenda kwenye ibada ama kuja kwenye ibada, wanatafuta majibu, manake wanatafuta taarifa. Na kuna taarifa ukiipata inakufanya ushinde baadhi ya vitu ambavyo mwanzoni vilikuwa vikikushinda. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Nguvu ya ibada. Mwambie jirani yako nguvu ya ibada. The power of worship. Matendo ya Mitume sura ya 13. Kama unaandika, andika nguvu ya mwabudu inaweza kulidhuru eneo la ibada. Ama eneo la ibada, eneo ya ibada. Nguvu ya mwabudu inaweza kusababisha effect kwenye eneo la ibada. Maana yake mtu anaweza akaabudu ndani ya chumba mpaka ukiingia kwenye kile chumba ukakuta atmosphere. Atmosphere of worship. Maana yake unakuta kuna hali ya kuashiria kwamba humu ndani kuna kitendo cha kiibada kilikuwa kinafanyika. Mfano, watu wakiwa wanafanya matambiko katika eneo, ukifika katika lile eneo kama una roho wa Mungu unasisimuka ndani, unajisikia kama kuna hali sio nzuri, ama hofu ya kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Ama hofu ya kupita kiasi. Ndivyo ilivyo pia sehemu inayofanyika ibada ya Mungu wa kweli. Unapofika kwenye sehemu unafanya ibada, ama chumbani kwako ambapo unaombaga, lile eneo unaloomba linakuwa lina effect ya kiroho. Effect ya kiroho katika lile eneo ni nini? Ni kwamba panakuwa pana uwepo wa kiibada, uwepo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa nguvu za Mungu katika hilo eneo. Maana yake ibada inaweza kudhuru eneo, inaweza kusababisha effect. Tunasema side effect, kuna positive na negative, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Piriton sio dawa ya usingizi, ni dawa ya mafua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu anapokunywa ili kukatisha mafua anajikuta analala. Kwa hiyo kazi yake positive, Bwana Yesu apewe sifa. Kazi yake ya kwanza ni kukatisha mafua. Lakini kazi ya pili inaleta nini? Inaleta usingizi. Maana yake kunaweza kuwa na positive and negative effect. Kwa hiyo kama ikikuletea usingizi wakati hautaki usingizi, maana yake muda huo usingizi kwako ni negative effect, si ndio? Ni effect ambayo inaondoa kwako, inaondoa kuwa conscious, inaleta unconsciousness ambayo inaitwa sleep. Sio kuwa unconscious tu, lakini kukuletea usingizi. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, hii injili inaeleweka? Ndivyo ambavyo ilivyo ibada, ina aina ya madhara kwa mwabudu. Unaweza kuanza kuabudu wakati hauna cha kuabudu, hauna idea, lakini wakati unaendelea kuabudu ukashangaa kuna vitu vinakuja ambavyo ni kama their ideas, lakini kumbe ni kwa sababu umetap into a certain realm. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, unanielewa? Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Huyu Sauli anayeongelewa hapa ni Mtume Paulo. Kabla hajabadilishwa jina la kuwa Sauli, kuna siku wakiwa katika ibada. Ibada hiyo ilikuwa Ijumaa kama leo, labda wamefunga, na wakati wamefunga wako katika ibada, wakiwa katika kumwabudu Mungu, neno la maarifa likashuka Neno la maarifa maana yake Mungu anaongea kupitia kinywa cha mtakatifu ama mtu wa Mungu kuleta kitu ambacho haukijuagi. Bwana Yesu apewe sifa, na ambacho kitaleta msaada. Nilikwambia silaha kubwa za shetani duniani, ya kwanza ni ignorance na ya pili ni lack of information, kukosa kujua kitu fulani. Ndio maana unakuta watu wanatafuta labda shauri kutoka kwa nabii. Kwa nini mtu atafute shauri kutoka kwa nabii? Kwa sababu kuna information anatafuta ambayo hiyo information ikiendelea kuwa hidden itatumika as a weapon against them. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Kwa hiyo taarifa zilizojificha zinaweza kufunuliwa ndani mwa ibada. Watu walikuwa katika kuabudu, nabii anaitwa Agabo akainuka akasema, jamani, dunia nzima itakumbwa na njaa, kwa hiyo watu waanze kutunza vyakula. Watu siku nyingine wako wanaabudu, nabii Agabo akainuka akasema, mwenye mtandio huu ambaye ana huu mtandio niliyomnyang'anya atafungwa na wana wa Israeli akienda Yerusalemu. Huo mtandio waliouokota chini ulikuwa wa Mtume Paulo. Kwa hiyo watu wakamwambia Paulo kwamba huyo Agabo kila tukiwa katika ibada anaachiliaga neno la maarifa, na akiachilia neno la maarifa linakuwa kweli. Kwa hiyo usiende Yerusalemu. Akawaambia watu wa Mungu, msinikatishe tamaa, nitakwenda Yerusalemu ikibidi kufa. Maana yake moyo wake wa ibada uli exceed the fear of death. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako wa ibada unaweza uka exceed, I mean situation unayopitia, ukapitia pagumu, lakini moyo wako ukawa umemwelekea Mungu kiibada kiasi cha kwamba you are worshiping God beyond how you feel. Worship yako tena sio feelings. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaomba lisali moja? Si kwa sababu we feel like. Yani ninaomba lisali moja kwa sababu nina nguvu za kuomba lisali moja. Masaa ambayo nimemwomba Mungu anisaidie kuomba, kwanza nikiwa naanza nakuwa tayari nimeshashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yananilazimu lisali moja la kwanza lote kubembeleza tu, kumwomba Mungu, ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie niweze kuomba muda mrefu, niweze kuomba zaidi ya ninavyowaza. Na maombi ya muda mrefu yanaleta amani ya moyo. Sio kama unajua hilo. Nenda kajaribu, mtakatifu ambaye uko mahali hapa, mwambie Mungu, ninaomba unisaidie kuabudu. Ninaomba unisaidie kuomba muda mrefu. Ukiwa katika hayo maombi, Mungu anakujaza nguvu. Ufahamu wako sasa usiishie pale ambapo uliishia jana. Ufahamu wako uende ile mbio uliomuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi hawezi kuomba masaa matatu kwa sababu ya familia labda. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema mazingira ninayokaa siwezi nikaomba muda mrefu. Unajua watu wanaweza kaanza, umekuwa mlokole sana. Jamani, hakuna mlokole sana na mlokole kidogo. Mlokole ni mlokole. Bwana Yesu apewe sifa. We kubali tu kuwa mlokole sana. Unaweza ukaomba, ukaomba, ukaomba mpaka ukabadilisha mazingira ya nje yakavuta aina ya vitu kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaomba mpaka ukavutia aina ya kitu kuja kwako. Kuna aina ya vitu tunavivuta kutokana na maombi tunayoomba na maneno tunayotamka. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidia kutokana na maneno na maombi yako ukatengeneze aina ya ibada ambayo itakutengenezea kesho yako. Kesho ya mtu aliyeokoka imo ndani mwa ibada. Ndio maana Mungu akitaka kukupeleka umbali fulani anakuintroduce kwenye aina fulani ya madhabahu, kwa sababu hiyo madhabahu inakuwa imebeba kiwango chako cha kule unakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Humu ndani leo mnanisikia hivi, afu utakuja kukumbuka miaka mingi baadaye. Kuna watu mmeitwa kuwa revivalist. Na revivalist uliyeitwa labda ni mkaka, unatakiwa kuanza kufanya semina za mikutano huku na huku na huko 10 years kutoka leo. Labda ni mdada uko hapa, unatakiwa kuwa unaita semina, unaita watu sehemu, unawafundisha maadili, unawafundisha mambo ya kiroho, alafu unaachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa Mungu akikuona miaka 10 ijayo unatakiwa kuwa vile, anakuintroduce kwenye aina fulani ya ibada. Na usipofikia kiwango cha ibada anachokitaka ukiwa ndani mwa hiyo ibada, anakusumbua. Kwa hiyo kuna watu hampewi mnavyovitaka kwa wakati, sio kwa kuwa Mungu hataki, ni kwa sababu haujafikia kiwango cha ibada ambacho amekuintroduce kwacho, alafu anataka uabudu kwa kiasi kile ambacho utaabudu ili kufikia ile ibada. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10. Nitasoma mstari wa 44. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Petro alikuwa hajaanza maombezi, Alikuwa katika kufundisha kama hivi, na Roho Mtakatifu akashuka wakati Petro anafundisha. Kilichomshusha Roho Mtakatifu wakati Petro anafundisha ni mioyo ya ibada ya wale ambao walikuwa wanamsikiliza. Waliokuwa wanamsikiliza walifunguliwa mlango wa ibada na waliyemsikiliza. Kisa kinaanzaje? Katika Matendo ya Mitume kuanzia sura ya kwanza, Biblia inamwongelea mtu anaitwa Kornelio. Bwana Yesu apewe sifa. Kornelio ambaye alikuwa wakati anaabudu nyumbani kwake saa 7 mchana, Biblia inasema akaona malaika. Biblia inasema yule malaika akamwambia, sadaka zako na maombi yako yamefika mbele za Mungu. Maana yake kiwango chako cha kuabudu kimemvutia huyu malaika unayemuona. Kwa hiyo huyu malaika ameshuka kwa sababu kuna instruction unatakiwa kuzipata ziko ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Jawabu la mwanadamu liko ndani ya mwanadamu, na tatizo la mwanadamu linatokana na mwanadamu mwingine. Umenielewa mtakatifu? Jawabu lako linatokana na mwanadamu. Yaani kuna mtu kwenye maisha yako ukikutana naye, majibu ya maisha yako yataanza kutokea. Alafu kuna mtu labda ulishawahi kukutana naye akawa sababu ya mkwamo wako. All that depends on a certain information. You need an information to know that there's someone who is a stagnation in my life. Na unahitaji pia information ili ujue kwamba kuna mtu ambaye ni sababu ya mimi kuvuka, na kuna namna unatakiwa ukutane naye. Lakini hayo yote yanakuwa derived ndani ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzoni nilianza kitu kuhusu Adam. Adam kuna position Mungu alimweka ambayo hiyo position ilimsababisha Mungu awe anaweza kumsikiliza Adam na Adam awe anaweza kumsikiliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo position aliyomweka inaitwa worship. Adam alikuwa anamwabudu Mungu kupitia utii. Adam alikuwa anamwabudu Mungu kila ikifika jioni, lakini kuna siku Mungu alikaa, wakati anakuja jioni, Mungu aliikosa ibada. Alipoikosa ibada, ilibidi amuulize Adam, uko wapi? Maana nilikuweka katika position ya kiibada. Akamwambia Mungu, nimekiuka miiko ya ibada. Kwa hiyo niliposikia unakuja nikajificha. Nimejificha kwa sababu ninahisi nimekosea kanuni ya kiibada. Mungu akamuuliza, nani aliyekuambia umekosea kanuni ya kiibada? Maana lazima kuna information umesikiliza tofauti na mimi niliyokuwa nakwambiaga. Ndio akamwambia ni mke uliyenipa, na mke akasema ni nyoka. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi wa Mungu Isaya kwenye Isaya sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza ukienda mpaka wa 8, Mungu anamuuliza Isaya uko wapi? Anamuuliza Isaya yuko wapi wakati Isaya yupo katika ulimwengu wa roho na Mungu yuko hapo hapo. Kwa hiyo kitendo kwamba umeenda kanisani ama umeokoka haimaanishi umekalia position unayotakiwa kuikalia. There is a position waiting for you in prayer. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya familia yako kuna position inakungoja. Kuna watu sio kama hawataki kuja kwenye ibada kupitia wewe, watakuja lakini wanasubiri kiwango chako cha ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kiwango cha ibada ndani yako wewe kitakapokidhi, wale watu watakwambia tu tunaomba utupeleke kanisani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba utupeleke unaposali, kwa sababu tumeona ibada yako, yani unavoombaga hatukuelewi. Hatukuelewi lugha unazoomba, lakini tunapata amani. Yaani kila nikikusikia unaomba napataga amani. Alafu unaweza ukashangaa kitu cha ajabu. Unaweza kuomba pembeni ya mtu, yeye asiombe, lakini maombi yako yakawa na effect kubwa sana kwake. Maombi yako yanakuwa na effect kwake kwa sababu gani? The prayers we pray are spirits. The words we speak are spirits. Kuna siku tutasimama mbele za Mungu, alafu Mungu atakuuliza ulitamka hili neno ulikuwa una maana gani? Utaambia Mungu mimi sikutamka. Utashangaa neno linakuja kusimama pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Neno ni kitu kipo hai, litakuja kusimama pembeni, nitasema ulinitamka, wewe ndio uliyenitamka, wewe ndio uliyeniingiza kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio ulitamka. Kuna siku ulikosokosa ukasema aya tumeisha. Yaani sisi tumeisha what? I say tumeisha. Tumeisha atasimama pembeni yako. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo kasuka mabutu. Unamkuta tumeisha kasimama hapo pembeni, anakuangalia anasema ulinitamka na wewe ndio umesababisha certain limitation kwenye familia. Unamwambia Mungu, niamini mimi nakwambia ukweli baba, sikutamka. Neno linasimama hapa. Neno liko hai. Jichunge maneno unayotamka. Kuna siku utayakuta maneno yako mbinguni yamesuka mabutu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema huyo bwana huyo mkali. Yaani huyo akikasirika, kuna maneno yake akikasirika anayarusha kweli. Sasa umekaa siku ile mbele za Mungu, sisemi kama utaingia motoni. Bwana Yesu asifiwe. Utaingia motoni, lakini mbele za watu wengi pale inakuwa ni hatari. Bwana Yesu apewe sifa. Watu tumejaa, tutakuwa tumejaa siku hiyo. Na ndio maana kila neno nikitamka, kila neno ukitamka kumbuka kufuta lisilo sahihi. Hata utani kumbuka kuufuta.
Kumbuka ukitamka utani kuufuta kwamba hili sikulimaanisha. Usiku umekasirishwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nimeshawahi kuyasikia makabila ambayo wanatukana kweli watoto, eh? Umeona wale watoto wakikua, wa kike ni miaka 12, 13, naye ameshapokea ujauzito. Wa kiume ni miaka 16, wamekuwa wezi wa kutupwa. Maana yake wazazi wanawatamkia watoto maneno magumu sana. Ni makabila ambayo yamebeba maneno magumu sana. Watakatifu, maombi tunayoomba ni spirits, na kuna sehemu yana travel na kuna sehemu yanatungoja. Kwa hiyo don't stop praying and don't give up in prayer. Bwana Yesu asifiwe. Enga ipo kwa kila mtu. Mungu akakusaidie kuregulate maisha yako kupitia prayer. Regulate yourself through prayer. Ukiona kuna vitu havitokei, pima love work. Bwana Yesu asifiwe. TB Joshua alitufundisha akasema, ukiona mambo yako yana stuck, look at your love work. How much do you love people? Not loving in words, loving in character. How much do you love people? Are you a man full of love? Are you a woman full of love? Kiwango chetu cha kupenda ndicho kiwango chetu ambacho kinafungua milango ya hatima zetu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo upo? Upendo upo au ndani? Bwana Yesu asifiwe. Upendo upo. Jamani, upendo unamtanguliza mwingine kabla yake yeye mwenyewe. Upendo unavumilia wakati wa magumu. Upendo sio kile tumefundishwa kwenye tamthilia, I love you, I love you too. Pembeni maji yanafanya chuki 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 chuki. No, upendo ni wakati hauna sababu ya kupenda alafu unaendelea kupenda. Upendo ni kile kipindi ambacho una kila sababu ya kuchukia and you keep pushing as if nothing has happened. Bwana Yesu apewe sifa. Unavyoendelea kupenda pale, wewe ndio umemaanisha kweli kweli. Watakatifu, Yesu alivyokuwa, nilikuwa nimekaa, Roho Mtakatifu akanipa ufunuo huu na mimi nausema madhabahuni leo. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa nimekaa na tafakari neno la Mungu, alafu ghafla nikaulizwa ndani yangu, unafikiri Yesu alipokuwa bustani ya Getsemani alikuwa anatoa machozi ya damu kwa sababu gani? Alafu pia pale pale nikapata maana ya Getsemani. Ngoja nisome maana ya Getsemani kwa ambayo unaandika. Ni ile bustani ambayo Yesu alikuwa anaomba mwishoni wakati anaenda kufa. Bwana Yesu asifiwe. Gethsemane means press the oil ama crush the oil. Bwana Yesu asifiwe. Crush the oil ama press the oil. Getsemani maana yake kuna mzao unaitwa mzaituni, una kama vimbegu mbegu hivi, ukivisaga vile vimbegu kama mnavyojua chikichi jamani, ambazo ukizisaga zinatoa mawese, si ndio? Ndivyo ilivyo naniliu nini hii mzaituni ambao ukisagwa unatoa mafuta yanaitwa mafuta ya mzaituni. Kwa hiyo jina Getsemani ni jina limetokana na crush ama press the oil. Maana yake kuzicrush zile naniliu ndio kunaitwa Getsemani. Roho Mtakatifu akaniambia stress na depression ya watu wote duniani kipindi kile ilikuwa juu ya Yesu kwa muda ule. Kwa hiyo stress na depression Yesu aliyokuwa nayo moyoni mwake ilikuwa ni ya dunia nzima, na ndio maana Biblia inasema amejitwika huzuni zetu na amejitwika fadhaa zetu. Bwana Yesu apewe sifa, kwamba adhabu ya uhai wetu ilikuwa juu yake na kwa kupigwa kwake tumepona. Maana yake alijitwika huzuni Getsemani, alihuzunika kwa niaba ya mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Alihuzunika kwa niaba ya mtu mwingine. Kwa hiyo kwa ile huzuni ilikuwa ni ya watu wengi sana ndani ya mtu mmoja, ikatoa machozi ya damu. Ndio maana ya yale machozi ya damu. Maana yake when you are in stress and depression, what cleans you? Nini kinakusafisha? Ni damu iliyotoka katika macho ya Kristo alipokuwa Getsemani. Bwana Yesu apewe sifa. That was an art of worship. Aliabudu kwa niaba ya watu wote, alijitoa kwa niaba ya watu wote. Kwenda msalabani ni kitendo cha ibada. Wewe kuibeba familia yako ndani ya maombi ni ibada. Nguvu ya ibada ya vile unavyovifanya. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Mungu akawasaidie wamama na wababa mliopo mahali hapa. Mna jukumu kubwa sana la kuabudu kwa niaba ya familia. Ni mara ngapi unamaliza maombi unaenda kuwekea mikono watoto wako? Wewe sasa hizi una nguvu za Mungu. Nenda kwa watoto wawekee mikono kwamba nyinyi mmebarikiwa, hamtapita pagumu nilipopita mimi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kupita pagumu sio lazima. Sijui kama mnaelewa. Wangapi mnaamini kuna Watanzania wenzetu ambao hawajawahi kupita pagumu? Bwana Yesu asifiwe. Wanaelekea kuzeeka sasa hizi na hawajawahi kupita pagumu. Yaani toka utotoni watu walikuwa wanainuka hivi, walikuwa basi la njano, wameinuka, wameinuka, wameinuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nafuatilia fuatilia historia nikaja kumsikia mtu alikuwa anaitwa Mobutu Sese Seko. Watoto wake walikuwa wanasoma day Ufaransa, wanakaa Kongo. Pastor Moses, si ni ukweli huo? Bwana Yesu asifiwe. Wanasoma day Wanasoma day, manake asubuhi wanaenda Ufaransa na ndege. Ni kitu cha kweli kabisa. Asubuhi wanaenda Ufaransa na ndege, jioni wanarudi Kongo. Kongo iko hapo jirani yetu. Ufaransa kwa mnaojua unavuka Libya. Bwana Yesu apewe sifa. Unavuka na ndege. Kwa hiyo watoto wanakaa Afrika, wanasoma ni Ulaya ni Asia. Ufaransa iko ni Europe, ndio? Wanasoma Europe, wanakaa Afrika. Stress itoke wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, watoto wako kuna vitu hawataki kupitia ulivyovipitia wewe. Kwa hiyo katika mapambano yako pambana sana, utengeneze misingi hata utakapoishia kwenye msingi, mtoto wako aje kuinua nyumba kupitia msingi uliojenga wewe. Unapopakatia tamaa usifikiri kwamba patapita hivi hivi. Mtoto wako atakuja kuwajibika kupapita sehemu ambayo leo wewe utaikataa. In the school of God there is no double promotion. You utapitia kila kozi. Bwana Yesu apewe sifa. Kila kozi utaipitia. So right now there is a course you are trying to escape. Na hiyo kozi inaitwa kufunga. Nimesema Mungu amesema tufunge ada Jumatatu na Jumanne mpaka mwezi wa 6. Nikiangalia kwenye ulimwengu wa roho, Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia grupu la youth unaona naniliu, unaona sambusa zinatokota pupu pupu pupu, sambusa hizo, unaona kachori, bagia, bagia. Ukiona hapo, ukiangalia praise, ukiwa zoom kwenye ulimwengu wa roho unasikia kachori, bagia, kachori, bagia. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kuna kitu umewekewa ndani yako, nikuhakikishie kwa jina la Yesu, watoto wako watakuja kuirudia hii kozi. Kwa hiyo ni bora tukubali sisi kuisoma hii kozi sasa hizi. Nenda nyumbani kafunge Jumatatu, Jumanne mpaka mwezi wa 6 unaisha. Tunafunga Jumatatu, Jumanne, Jumatatu, Jumanne, huwezi ukaiacha. Na nataka nikwambie, ukishaweka nia ndani, Mungu atakipokea hicho kama ibada, atapokea kama utii na hautoumwa. Hutozisikia homa zinazokupata kila mwezi, hutasikia kupungukiwa, hutasikia kuchoka. Kuna vitu vya Mungu lazima vilelewe muda mrefu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu vitavuta watu wengi wa mataifa kuja kwenye madhabahu, lakini hawatakuja leo. Leo kinachochewa kwanza. Na wewe ndivyo ilivyo kwenye biashara yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye biashara yako kuna namna utachochea sasa hizi, utaona kuna umbali hausogei, lakini kuna kipindi utachochea kawaida sana, utakuwa unaomba kawaida na utashangaa vitu vinatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu vinatokea sana. Nini kinachofanya vitu vitokee? Ni yale maombi uliotengeneza msingi. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Hii injili inaeleweka? Unaamini hichi ama unakikwepa? Wangapi wanaamini kabisa kwa moyo wa dhati saizi wako kipindi chao? Nilisema mtu aliyeokoka na vipindi vitatu: kupanda mbegu, kupalilia na kuvuna. Wangapi wanaamini wako kipindi cha kupanda mbegu? Wote. Sasa mbona hatukuoni shambani? Bwana Yesu asifiwe. Mbona hatukuoni shambani? Tukifika kwenye shamba kwenda kupanda mbegu siku ya Jumatatu na Jumanne, tukizumu hivi tunakuona pale. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakuona jinsi unavyosema, mi kazi yangu ya kuinama kila muda ujue. Yaani kila muda niko hivi na mafaili ya watu chiki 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 chiki. Ama mimi niko kila muda. Kila muda niko nimeingia, nimetoka, nimeenda, nimerudi. Kwa hiyo lazima nipige chai nzito. Piga chai nzito, funga Instagram. Bwana Yesu asifiwe. Hapo umeona watu wanavyopenda kufunga. Sio rahisi mjue. Sio rahisi kufunga mitandao ya kijamii ukaendelea kula. Funga kula kwa jina la Yesu. Mwaka wangu wa kwanza wa kuokoka, Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka wangu wa kwanza kuokoka, nilipotoka tu kuokoka kwa mtumishi TB Joshua. Nilipotoka tu kuokoka, pale pale nilipata instruction ndani nifunge Jumatano, Alhamisi na Ijumaa mpaka mwisho wa mwaka. Nilitoka kuokoka ulikuwa ni mwezi wa 9, nilifunga mpaka mwaka unaofuata mwezi wa 9. Bwana Yesu apewe sifa. Siku tatu tatu, na nilimuona Mungu isivyo kawaida. Nilimuona Mungu sana. Nachotaka nikwambie mtakatifu, kuna kamaki kadogo umekakosa. Ndio maana kuna muda unahisi kukata tamaa, kuna muda unasikia kuchoka, kuna muda unasikia mixed feelings zisizoeleweka. Mixed feelings zako zinatokana nini? Your spirit has not yet settled to a certain decision. Make a certain decision. Fanya maamuzi ambayo shetani hawezi kuyazuia. Watakatifu, niliposema nafunga mwaka mzima, sikuwahi kuumwa, sikuwahi kuzikosa hizo funga. Utakapotia muhuri duniani ukasema eti mwaka huu 2025 ninafunga hizi mbili, mtumishi amesema ni mpaka mwezi wa 6, mimi naenda mpaka mwezi wa 12. Utaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Utaweza na zaidi ya kuweza. Maisha yako wewe yanategemea ulimwengu wa roho. Huo ulimwengu wa roho unaotegemea una bustani yako ya kiroho. Ukijani wa bustani yako unategemea upaliliaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Ibada yako wewe ndio inayotengeneza green pastures kwenye ulimwengu wako wa roho. Kwa nini leo unatamani sana green pastures za mtu mwingine? Kwa sababu your grass is not green.
Watakatifu, majani yako yakiwa ya kijani sana, hauwezi ukafocus na majani ya mtu mwingine. Tunajua hicho. Leo ukiuliza Reinhard Bonnke na Kathryn Kuhlman nani alimzidi mwenzake, huwezi kusema. Wote walitumiwa na Mungu to the fullest. Kila mmoja aliponya wagonjwa, kila mmoja alifufua wafu, kila mmoja Mungu alimtumia kwa ukubwa. Huyu mmoja ni wa kike, mwingine ni wa kiume, na wameishi vipindi tofauti, lakini wali maximize gift zao. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unaandika, andika focus on purpose and God will focus on promotion. Bwana Yesu asifiwe. Andika hapo unapoandika, focus on your purpose and God will focus on your promotion. Wengi tumefocus na promotion zetu, tumesahau purpose. Purpose ndio imebeba promotion ndani. Kwa hiyo kama we ni mwanasiasa, Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Wanasiasa mpo? Jamani, nitoe hii shuhuda tena. Nimeitoa kule Kilonga Wima, sasa sijaitoa kwenye maeneo haya. Niitoe tena. Mwaka wa kwanza wote wa wokovu Mungu aliniambia niwe naosha choo kanisani. Kwa hiyo nilikuwa muosha choo. Bwana Yesu apewe sifa. Muosha choo cha kiume kanisani ambaye anajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Mhudumu smart, navaa kikoti, tulipewa reflector nayo ya kijani yangu iko mpaka leo. Navaa reflector yangu, ikifika muda siwezi kuaga. Bwana Yesu apewe sifa. Na wiki za kwanza nilisema mtu akiniona nitaacha na nitahama kanisa. Sitamani mtu akaja akaone. Kwa hiyo kuna sehemu kulikuwa kuna madirisha yanayoelekea kanisani lakini yamezibwa na viti vingi. Vile viti vilikuwa vinaziba kanisa watu waone. Kwa hiyo nilikuwa naingia kama mtu mmoja anayeenda kujiizi. Kwa sababu ni instruction nilipata kwa Mungu na sikuamini Mungu anaweza akaniambia kitu kama hicho. Kwa hiyo nikawa naenda kwa kunyatia. Kuna siku isiyokuwa na jina nikakuta vile viti vimetolewa. Na aliyevitoa sio hakuvitoa kwa kunikomoa. Lakini vile viti vilikuwa vinaelekea dirisha ambalo linaelekea mpaka madhabahuni. Ukiangalia kule unaonekana kanisani. Kwa hiyo nikawa naonekana natoka na ile mopu sha sha, bado wiki zinaenda, wiki ya tatu bado naona aibu. Hivi mimi Bwana nimesoma, Bwana Yesu apewe sifa. Alafu ninakwenda kuosha choo kanisani. Ni Mungu kweli? Na kama sio Mungu nimemaliza muda wote huu nitakuwa mgeni wa nani? Kwa hiyo nilikuwa naosha choo huku ninajiuliza maswali. Ile kwangu ilikuwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, hii injili inaeleweka? Hii injili inaeleweka? Nisikilize mwanasiasa, kama kuna mwanasiasa hapa. Unaweza ukawa umesuka vizuri ama umenyoa vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu akakwambia nenda ofisi ya kata kila siku, ukikuta chafu fagia. Ukasema no, God forbid. Fuatilia historia ya Rolls na Royce. Utakuja kugundua walikuwa ni mainjinia wazuri sana, lakini walianza katika kampuni za mtu mwingine kama wafagiaji. Alafu ikatajwa nafasi pale ya kumtaka injinia. Ikaonekana huyu mfagiaji kwenye hii kampuni ana qualifications kuliko hata injinia aliyokuja kuapply. Wakasema ni upotevu wa rasilimali fedha na muda na watu ambao watafanya interview wakati tuna mtu kama Rolls na Royce. Mmenielewa kanisa? Bwana Yesu apewe sifa. Tutapoteza muda kuwaweka watu hapa, waje watu 1000 tunawaoji. Angalieni CV za fulani na fulani, hawa watu ni bora kuliko huko nje. Wale watu wakapata kazi na wakainuka mpaka wakaanzisha kampuni yao Rolls Royce. Kwa ambao mnajua magari ya thamani kubwa sana duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu huko hapa. Unatamani Mungu akuinue katika nyanja fulani ya maisha, lakini kwenda kwenye ile nyanja kuianza katika unyenyekevu, Bwana Yesu apewe sifa, ni ngumu. Ukiambiwa kwamba nenda kazi, ni wewe unatembelea, ni uwe unaonekana pale. Na ndio maana Biblia inasema wana wa dunia hii wana akili sana kuliko wana wa Mungu. Wana wa Mungu, watoto waliookoka, watu wengi waliookoka, akishapiga masaa matatu, mchungaji kasema tukipiga masaa matatu unaweza kutokewa na malaika, akisha kushika yule malaika unapata kibali, ratatatatata pa shakata, masaa matatu usingizi. Kuna mtoto huko kila siku wakitaka mtu wa kumtuma tu mule ofisini yumo. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa katika yale mazingira wakimfahamu. Yesu alijua kabisa hekaluni ndio maisha yangu. Alipokuwa na miaka 12 alienda kuwasalimia. Akiwa katika miaka midogo sana akaenda kuwasalimia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alinianzisha kazi ya uchungaji na maana wake wapi? Chooni. Bwana Yesu apewe sifa. Kama muoshaji, nikaosha na kuosha, nimeosha, naosha, nimefunga. Jumatano ibada, Ijumaa ibada, zote nimefunga. Nikitoka naenda kuwadaka watu waliodondoka. Nikiponyoka kumdaka kofi. Leo mtakatifu ukiambiwa kitu kidogo tu umenuna. Bwana Yesu apewe sifa. Tu ukiponyoka kibao. Mtu umemdaka amepitiliza. Nakumbuka kuna siku nilikuwa nimefunga tatu kavu. Akaja mjamzito wakati wanapita kuwekewa mkono. Kuna watu wanadondokaga kwa namna ambayo hutegemei. Ni kama anakatika hivi.
Yaani ni kama miguu yanasombwa. Kwa hiyo mchungaji alipofika anaweka mkono hivi. Yule dada alidondoka vibaya sana, nikakuta tumbo lake lile la ujauzito akalipiga kwenye paja. Nilipigwa kwa nguvu sana. Alafu mchungaji anapiga hivyo ametabasamu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwokota yule mtu, mchungaji anajua mimi nimefunga tatu kavu na yeye kafunga tatu kavu, huwezi kucomplain. Tukambeba tukampeleka mjamzito kule. Na kwenye grupu alikuja akaongea akasema nitaenda kuangalia CCTV camera. Yule dada nitamchukua sura yake. Akipata tatizo mtamrudishia ujauzito wake. Tukawaza itakuwaje? Kwa hiyo wiki yote nilikuwa naomba wanapoenda kuangalia kwenye CCTV camera. Ikapita hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ikapita hivyo. Tumepigwa mateke, tumepigwa vibao, na leo Mungu amekuja ametuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu, nataka nikwambie, in your cause you will start with a humble beginning. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda kaka hiyo sehemu watu ambayo hawakuzanii. Anza biashara yako. Weka tu bidhaa zako chini, alafu wrap miguu pale, anza kusema rapashaka, reta, rekokosika, yanda, repasaka. Watu wanadhani mimi nafanya biashara, ila nafanya ibada. Ila ibada yangu imekuja duniani kama biashara. Umenielewa? Kwa hiyo ninafanya biashara, ninauza vishati. Nyinyi mnadhani nauza vishati, lakini mimi ninafanya ibada. Adamu alikuwa anawapa wanyama majina. Unafikiri anawapa wanyama majina, lakini anafanya ibada. Mungu anamuuliza mtu leo, Yada, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni mtume nani akauze vishati? Maana nilishamsemesha. Ni mtume nani akauze nguo? Maana nilishamsemesha. Ni mtume nani katika siasa? Maana nilishamsemesha. Bwana Yesu apewe sifa. Go now and start visiting. Anza kuuliza maswali. Jua ni nini ambacho kipo katika uwezo wako ambacho unaweza kukifanya. Lakini kama utaendelea kuja kwenye ibada, Bwana Yesu apewe sifa, na utaondoka utaenda kulala, kuna vitu vitakupita. Bwana Yesu asifiwe. Na kutegemea kesho kwenye ofisi yenu ya kata. Bwana Yesu apewe sifa. Ufike pale, zima wewe tunakufahamu. Wewe nani? Okay, wakufahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda ukatengeneze mazingira kila siku wakawe wanajua kwamba wewe upo. Nenda kwenye biashara yako, ikipita siku mbili, siku tatu haujauza, it's okay. Kuna siku utauza, utafidia hizo siku tatu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku utafidia, lakini right now wrap miguu kwenye ile biashara. Meditate pain out of your life. Meditate doubt out of your life. Kaa chini alafu mwambie Mungu, mimi nakutumainia wewe tu. Nikifa naumwa, wewe bado ndo mponyaji wangu. Mungu atashangaa, huyu kijana amesikia wapi maneno kama haya? Yaani hata ukifa unaumwa, mimi ndio mponyaji. Kwa nini nisikubariki? Mwingine yuko huko anaomba, baba nataka gari, baba nataka, baba, baba, baba nataka kupanga, kupanga, kupanga Masaki, Masaki, Masaki. Wewe unaongea vitu vya maana kwenye maombi huko. Unaambia even if I die sick you are my healer. Mungu anasema what kind of love is this? I will make sure you are not sick in the next 15 years. Hicho ulichokiongea kimenishangaza kwamba unaniamini kiasi hichi katika kukuponya. Oh, that is very nice faith. Mungu atahakikisha kwanza kwenye afya yako. Mtakatifu, ukibarikiwa kiuchumi, usipobarikiwa kiafya hujabarikiwa kiuchumi. Uchumi unakuja na afya. Bwana Yesu asifiwe. Uchumi unakuja na nguvu ya afya. Nenda sasa hizi kaanze kujikagua, kuna eneo gani la mwili wangu ama la maisha yangu ambalo linaweza kuwa tishio nikiwa na miaka 60. Ukishaliona anza kuliombea leo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mmeshawahi kujiona hivyo? Kuna watu nimesoma nao ni wadogo, ubaoni wananiambia Yusto ile nini? Vijana, kijana mdogo miaka 21 anasema ile nini? Anavaa miwani kubwa ikidondoka inavunja dawati. Bwana Yesu apewe sifa. Miwani ni kubwa. Sasa niambie, huyu ana miaka 21, akifika miaka 40 amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Akifika miaka 40 kama hajafa amekuwa kipofu. You are supposed to pray for things right now. Wangapi wamejipima wakajua mimi miaka 45 nitafika na shida ya magoti? Hamjawahi kujiwazia hivyo? Haujawahi kuwaza? Unafikiri imani ni kukataa uhalisia? Umedanganywa. Imani sio kukataa uhalisia. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, sio kukataa uhalisia. Nikupe ushuhuda. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Benny Hinn. Alialikwa kwenye kanisa linaitwa Faith Ministry, kanisa la nini? La imani. Akaenda akaprofesai, akamwambia dada, naona kansa. Dada akakataa. Wanataka kumfanya Benny Hinn aonekane muongo mbele za watu. Sasa sisemi Benny Hinn hawezi kudanganya, but he's human. Ila kuna level amefika. Akaambia tena Mungu ananionyesha kansa, dada akakataa. Mungu ameniambia una kansa, akakataa. Benny Hinn akaondoka. Kuondoka, dada akaguswa na Roho Mtakatifu kukansa. Nini dada? Akasema ni kweli nimekuwa diagnosed na cancer, niko stage 4 naelekea kufa. Sasa ulikataa nini? Uko na pastor wangu hapo. Pastor wangu ametufundisha faith. Faith does not deny fact. Bwana Yesu asifiwe. Imani haikatai uhalisia. Sasa ningeondoka ungekuwa mgeni wa nani? Njoo.
Akaja akapigwa mkono akapona. Alipopona akarudi kushuhudia pale. Watakatifu, kuna vitu tumeambiwa kataa, hii sio hali yako. Ni sawa, kataa, lakini kama kipo anza sasa hizi kuishi kimkakati. Ndani mwa ibada ukisikia Mungu ameshuka, press on, make a demand. Mwambie Mungu, ninakataa roho ya kuumwa magoti kwenye familia yetu. Ninakataa roho ya sukari. Mimi bado umri wangu haujaruhusu hizo hataki kwa sababu ya immunity yangu iko juu, lakini walionitangulia wengi wana sukari. Nimekuja mbele zako. Uzuri wa ibada ama nguvu ya ibada ikishamshusha Mungu, when you make a demand, God does something. Mungu anipe neema nipate kufundisha Jumapili. Suleiman alitoa sadaka ya kondoo 20,000. Alitoa sadaka mpaka Mungu hakuweza kuendelea kukaa mbinguni. Suleiman kabla hajatokewa ndotoni, msidanganywe kwamba alikuwa tu amekaa. Suleiman alitoa sadaka ya mifugo ilikuwa mingi kuliko watu waliofika ibadani. Na watu waliofika ibadani walikuwa ni nchi nzima. Alitoa ng'ombe, alitoa mbuzi, alitoa kondoo ambao ni wengi kuliko watu. Usiku wake Mungu ndo akashuka. Akamwambia Suleiman, Suleiman, unataka nini? Akamwambia Mungu, mimi bado mdogo. Nimeachiwa nchi. Na juzi tu tumetoka kupinduliwa na kaka yangu. Kama unavyojua, kaka alipindua nchi baada ya baba tu kutaka kuniachia. Katikati ya baba kuniachia na leo unavyoniongelesha, kaka yangu alishapindua nchi. Kwa hiyo ninachoomba ni hekima. Bwana Yesu asifiwe. Nani msimnajua jamani, kabla ya Suleiman hajatawala kuna mtu alitawala hapo. Na ni kaka yake kabisa. Alikwapua nchi kwenye mikono ya Suleiman. Nakumbuka Absalom alishawahi kuikwapua nchi kwenye mikono ya Daudi. Kwa hiyo maana yake kulikuwa ni serikali za kupinduana. Sasa akamwambia Mungu, mimi I am too soft kupambana na mapinduzi, ndio maana yake. Kwa hiyo sitaweza mikiki mikiki ya mapinduzi. Ninaomba nguvu uliompa baba yangu ya vita, ambayo mpaka leo ninavyojiona mimi umeshaninyima. Ninaomba hiyo nguvu unipe huku ili niweze kuwaamua watu, maana kuna roho ya mapinduzi kwetu. Kwa hiyo ninaomba unisaidie hekima. Mungu akamwambia, umeomba jema, haujaomba roho ya adui yako. Unajua kwa nini alisema hujaomba roho ya adui yako? Maana kulikuwa kuna maadui wanaotea. Akasema haujawataka wale, umetaka hekima, nitakuwekea security ambayo itakusecure for 40 years. Suleiman hakupigana vita. Umeelewa? Na Daudi 40 years anapigana tu vita. Vita, vita, vita. God is good. Ibada yako ikakupe hekima kwa jina la Yesu. Ibada yako ikakupe hekima kwa jina la Yesu. Ibada yako ikakupe hekima, ukawe na hekima sana, ukawe ni mtu mwenye hekima, roho akawe anakucomfort ukiwa kwenye ibada, ukaabudu kwa jina la Yesu. Tunakwenda kuingia katika kuomba. Amina. Tunakwenda kuingia katika kuomba. Namuomba Roho Mtakatifu akakusaidie. Ukamwambia tu Mungu, ninamimina moyo wangu kuabudu, alafu utapata majibu. Amina. Naomba tu Mungu unisaidie nikaabudu kwa namna ya tofauti. Kwa unaoandika, andika mwimbo unaweza kutumika kama chombo cha usafiri kuelekea sehemu. Narudia, nasema wimbo unaweza kutumika kama chombo cha usafiri kuelekea sehemu. Kwa hiyo tunapowaita praise kuimba, nyimbo wanazoziachilia sio ili twende tukaombe, hapana, ni ili tusafiri twende sehemu fulani. Kwa hiyo ninaomba kupitia jina la Yesu, nyimbo itakayoachiliwa ikawe chombo cha usafiri na wewe ukapande. Wangapi umewahi kuamka asubuhi, kuanzia asubuhi unasikia kuimba nyimbo fulani? Wewe ni wimbo wangu wa moyo na sio wa kinywa. Hata kama nisingelikuwa na kinywa bado ningeimba. Bwana Yesu asifiwe. Unaisikia hiyo nyimbo siku nzima, wewe unafikiri kwamba inajirudia tu. Hapana, usiku ulipewa chombo cha usafiri ili uingie sehemu. Bwana Yesu apewe sifa. Mmesikia kwenye vyombo vya habari kwamba Singeli itatambulika kama nyimbo ya kulitambulisha taifa. Nimekufundisha leo hapa kwamba a song can be used as a means of transport. Maana yake kuna sehemu taifa litakuwa transported. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na aina ya nyimbo inayotutambulisha. Nikwambie ukweli, leo wa Nigeria wana dini nyingi sana na wana upinzani mkali sana kwenye eneo la dini. Mpaka kufikia hatua kuna viongozi wakubwa sana Nigeria kama wawili walipotea ghafla wakakutwa wameuawa. Lakini kitambulisho cha Nigeria leo, nikwambie ukweli, ni masheketa rapakosika rekoshaka. Ndio maana unashangaa Nigeria akienda popote duniani anapendwa, ana kibali. Kwa sababu kitambulisho chao ni lugha ya mbinguni.
Kwa hiyo mimi nakusisitiza wewe, acha huko nje kitambulisho kiwe singeli. Mimi nakwambia hiyo naipinga kwa jina la Yesu na sio kitu sahihi. Naipinga kwa jina la Yesu na sio kitu sahihi kabisa. Na hiyo klipu iruke hewani kwa sababu sitegemei watu wenye akili wakasema kitu kama hicho. Singeli itambulishe taifa. Bwana Yesu apewe sifa. Singeli basi ingekuwa inaimba kwanza taratibu, lakini pili inaimba maudhui ya kulijenga taifa, labda kusifia jeshi ama kusifia mlima Kilimanjaro. Lakini unaweza kusikiza singeli sema maji ya moto, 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 nusu saa unatambulisha taifa. Wewe kiongozi umekosea kwa jina la Yesu. Wewe uliyemshauri na aliyekushauri mjinga mwenzako, mmekosea kwa jina la Yesu. Amina. Mmekosea. Hicho kitu hakiwezi kutambulisha taifa. Nendeni mkatafute utambulisho wa maana. Ni bora tutambulishwe na mjusi ambaye anapatikana Tanzania peke yake. Ni bora tutambulishwe na mende ambaye anapatikana Tanzania peke yake, lakini sio nyimbo inayorudia kitu kimoja kisicho na maudhui. Maji ya moto, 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 wewe mwagie. Okay. Baada ya wewe kurudia maji ya moto mara tano, hujui kwamba vijana wanakumbuka hicho kitu? Hujui mtoto anaingiza kitu kichwani kinavyozidi kurudiwa. So I am telling you in Jesus name, it is a wrong notion. Bwana Yesu apewe sifa. Makanisa lazima yakemee. Kama hakuna watu watakaokemea, mimi nitakemea. Bwana Yesu apewe sifa. Nikwambie, mziki unaweza kutumika kama chombo cha usafiri. Unaweza kuimba nyimbo ya worship ukajikuta unalia wakati wa kucheka, wakati hakuna sababu ya kulia ukalia. Kumbe Mungu anakujulisha mambo yanayokuja mbele. Nikwambie, tukiwa Kilongawima kuna siku waliimba hawa praise hapa, waliimba praise kule, waliimba ana heri mtu yule ambaye Bwana ni nguvu zake. Nilikuwa sijatoka, niko ofisini, wiki mbili zijazo ndo tukavunjiwa kanisa. Kwa hiyo nikashangaa, ana heri mtu yule ambaye Bwana ni nguvu zake inahusiana nini na mimi kutoa machozi kiasi hichi? Lakini kumbe ilikuwa ni taarifa ya kinachokuja. Ana heri mtu yule ambaye Bwana ni nguvu zake. Njoo mbele tuimbe.
Ana heri mtu yule Bwana ni nguvu zake. Bwana ni nguvu zake. Bwana ni nguvu zake. Ana heri mtu yule ambaye Bwana ni nguvu zake. Bwana ni nguvu zake. Bwana ni nguvu zake. Maana amepandwa kwenye udongo, udongo wenye rutuba. Bwana ni nguvu zake. Bwana ni nguvu zake. Ana heri mtu yule ambaye Bwana ni mwamba wake. Bwana ni mwamba wake. Bwana ni mwamba wake. Maana amejenga juu ya mwamba, mwamba usiotikisika. Bwana ni nguvu zake. Bwana ni nguvu. Ana heri ambaye